Unaona? So zote zile nilijifunza kutokana na zile taarab group nilizokuwa na, nilikuwa kwa sababu nilikuwa napiga accordion, unafahamu accordion?
Wow.
Yeah. Ndio.
Playing accordion nilikuwa najifunza wakati huo bado mdogo, lakini nimepick up haraka sana kwa sababu ya interest.
Yes.
Sasa
So yeah.
nataka kukatisha hapo, nilikuwa nataka tu kujua na kuelewa kwa nini mziki wa taarab sasa hivi ni kama unaachwa nyuma kidogo na mziki huu wa Bongo Flava. Wewe kama chimbuko lako ni mziki wa taarab, huoni kuna haja ya kusogea Bongo Flava ili kunyanyua vile vile na kuwanyanyua taarab ambao walianza miaka mingi sana kwa Dude na wenzake wale wakina Issa Matonya kama unawakumbuka,
Kina na moja sasa hivi Khadija Kopa.
Khadija Kopa.
Mpaka na wakina Muchacho marehemu, wakina Muchacho nimepiga nao Sabaa Muchacho nini, tumefanya nao kazi sana miaka nyuma pamoja.
Ndio.
Hii inaocha kwa sababu nini? Sasa hivi muziki uko vipi unajua? Sababu nadhani unaposikia muziki wa sasa hivi kama unavyoimba utasema hii taarab si taarab, bongo flavor si bongo flavor. So what they do is like wanachukua melody zile za kughani. Unajua kutaarab ni kughani.
Yeah.
Sawa, kughani. Muziki wa Kihindi ni kughani pia. So wanachofanya sasa hivi kwamba wanachukua muziki wanatengeneza beats zile tofauti ambazo hazimatch na taarab, lakini what they do is like what we do, like we always do the now. What we do is the same thing. We take those taarab zile za kipwani pwani tunatumbukiza kwenye yale kwenye mziki ule.
Wa Bongo Flava.
Kusikiliza mziki unaweza kusema hii taarab au ina sound kama taarab. Hujai nadhani kuna nyimbo nyingi ulikuwa unasikia utasema hii kama zimekaa kama taarab, lakini ipo kwenye bongo flava.
Yes. Sawa sawa.
Uko sawa kabisa hapo. Mara nyingi nikisikiliza nyimbo za Mbosso huwa zinanichanganya kidogo, nasema huyu ni mwimbaji wa taarabu au ni mwimbaji wa Bongo Flava? Hapo umetugusa kidogo. Sasa wewe huoni kwamba endelea.
Yeah. Mbosso ni mwanangu sana. Nadhani nyimbo ya kwanza ambayo niliyomtengenezea mimi ndo amepata kujulikana. Mbosso Khan, kajiita Mbosso Khan kwa ajili gani? Kwa sababu wakati alivyokuwa kule wapi ya Moto Band, alikuwa imbi style hizo.
Okay.
Alikuwa imbi style hizo, nadhani mnafahamu, sio? So alivyo nikambadilisha, nikamwambia okay, let's do it something, ndo nikamtengeneza mziki fulani wa melody kama hizi unasema za kipwani, taarabu hizi, unaona?
Ndio. Zenye mahali.
Akaenda kwenye njia hizi. Nyimbo yenyewe inaitwa Picha Yake, kama ushawahi kusikia.
Shaia tumeshawahi kusikia picha yake.
Picha Yake, ambayo ilikuwa nyimbo ya kwanza iliyomfanya a hit kwenye industry ya Bongo Flava. Yaani alikuwa anajulikana, lakini aliposhift kwenda labda Wasafi ndo akapata kujulikana kutokana na nyimbo ile, ndo ilikamnyanyua sana. Baadaye ndo akaja na nyimbo zake zingine ambazo zikaenda na melody zile zile za Kihindi, utaona Kiarabu, melody za Kichanganya.
Kitarabu tarabu.
So kwa sababu kaona huku soko ni nzuri, so ikabidi azame mule. Lakini ndio maana mtu wa siku hizi ukisikia, hata kama ukimsikia Zuchu anavyoimba, utasikia taarabu ipo pale.
Sasa turudi tu nyuma kwa wale wana taarab, wanamuziki wa taarab niwaite, kama ni sahihi, wao wanafanya juhudi gani sasa hivi kujiweka katika kiwango cha kujiuza na kubadili mfumo wao wa mziki ili uendane na wakati? Unaona kama wanapitwa na wakati au?
Ingekukatisha kidogo. Through my experience, right? Through my experience, nadhani sasa hivi unaona nyimbo kama nilivyokuambia, unaziona nyimbo zina sound kama taarab, si taarab, bongo flavor, si bongo flavor. Yani huwezi kusema hii bongo flavor ukasema, lakini kuna tune za taarab ndani, kuna unasikia taarab kabisa inaimbwa. Sawa? Mi nadhani baada ya ile enzi zetu tulikuwa napigwa zamani, ikipigwa taarab inapigwa bashraf, nadhani watu wanakaa 30 40, na accordion wanapiga bass, double bass, yote ilikuwa ni live acoustic.
Ndio. Instrumental tu. Yes.
Kulikuwa na bongos wanapiga acoustic, right?
Right. That's right.
It wasn't digital, right?
Right.
So what ilivyokuja kubadilika, Wakaja kubadilisha hao jamaa kuweka modern taarab.
Yep.
Pale ndio walipobuma, mimi ninavyodhani through my experience.
That's right. That's right. From Melody Taarab.
Oh, sasa
Taarab imekuwa dance. Imekuwa kama dance. Kwa sababu taarab sheria yake watu wanasikiliza, mtu anapiga bashraf ya kwanza, awacheze wanasikiliza muimba, yani dakika zamani
Hawachezi. Uh-huh. Wanasikiliza kama ile violin. Uh-huh.
zilikuwa ni ndefu, kama nyimbo moja inaweza kuwa dakika 15.
Yes, exactly.
So wamechange kwenda kwenye beats za kisasa, wakatia chakacha ile ile ni kumbwaya, wakaibadilisha chakacha, wakaita sijui nini, wakaita modern taarab. Walivyokuja kuleta ile sasa, mwisho ikawa tena watu kucheza na kujionyesha sijui na nini. Sasa ikawa kama watu wakasema uhuni huu. So ile taarab walikuwa wanasikiliza Zanzibar miaka hiyo, au walikuwa wanasikiliza miaka nyuma huku, unaona.
Mm.
So ikabadilika, ikatwist, yani ile taarab ikawa kama dance.
Mpaka Karusha roho.
Aha.
Ikawa kama
Mipasho, mipasho.
so wale kidogo wale wapenzi wa taarab kidogo mwisho ikawa imechokwa, kwa sababu kila mmoja anafanya vile, ikawa tena ni headache, similarities, everything the same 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 same. Ile raha ilikuwa hamna. Ndio maana hata nyimbo za zamani ukisikiliza sasa hivi za taarab za Zanzibar zikipigwa, unasikiliza, kuna message, kuna message.
Aha.
Lakini taarab za siku hizi ikaja kuwa kama madanso, ikawa tena ni kuna mashambulizi ya kama tuseme wanasema nini, mafumbo. Utasikia kama mtu anamsema sijui kanichukulia mume wangu, sijui nini, sijui hivi, sijui hivi, vitu kama so
Ndio.
Sasa yes.
vitu kama vimefelisha sana taarab, vimefelisha sana taarab. Yeah.
Sasa ni vijana wa leo ambao wamesababisha kuanguka kwa mziki wa taarab Zanzibar na Tanzania bara, au ni maproducer kama nyinyi ambao mko studio, ambao labda mnatakiwa mrudi nyuma tena na kuwashauri hao wanamuziki wa taarab kupiga taarab na wasijichanganye na chakacha wala wasijichanganye na bongo flava. Una mawazo gani kuhusiana na?
Lakini mimi nimeshasema kwamba mziki kama tulioanza tunafanya sasa hivi, nadhani kuna touch zile za zamani unazisikia kwenye nyimbo za sasa hivi. Kuna mtu akiimba anaghani, anaimba lakini nyimbo fupi, na kwa nyimbo dakika 4, dakika 3 na nusu, 3 imeisha. Lakini kuna style fulani ambazo tulikuwa zinachukuliwa kwenye style za taarab za zamani. Unaona, lakini sio zile taarab zilizokuja baada. Ile taarab ya zamani ilikuwa inapigwa zamani ya Zanzibar, ikaja ika flip, ikaenda kwenye dance, watu wanakatika, sijui mtu kalala chini anakatika, sijui matako, sijui nini, sijui inakuwa bullshit.
Mahadhi.
So ile inakuwa umeharibu kabisa bro, unaona
Right.
sasa mwili sasa mwenye ni too much. So ile imekuja kuharibu nini, ile mahadhi na ile heshima ya taarab.
Ah, okay. Na
Lakini sasa hivi muziki wa sasa hivi watu wanaofanya, hata mimi binafsi kuna nyimbo fulani sijazitoa, lakini nikizitoa na mkizisikiliza utaona kuna mahadhi fulani nimeenda naimba, lakini siimbi kile. Kuna mahadhi nilichukua kwa nyuma, I inspired those things, nazi modify kisasa, nazileta kwa jamii kuonyesha kama ndio maana wanaupenda, kwa sababu ule muziki ulikuwa ni muziki.
ndio.
Yeah, sasa baada ya kushift ile ikaja ma dance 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 dance, zikawa tena too much, ikawa kama wanacheza na bendi, sio wanacheza dance, mara kama mchiriku sio mchiriku, wakaja ile ndio ikaja ikavuta heshima ya taarab, ile taarab ikawa kusambaratika.
Ndio. Sawa sawa.
Navyodhani mimi kwa fikra zangu na mimi kwa muono wangu, kwa sababu nimetoka mimi mwenyewe nimepiga hizo vitu vya zamani,
Ah, okay.
ndio maana unaona kama imeondoka ile taarab, kwa sababu ile pia ile dance pia imekufa, hamna sasa hivi.
Ndio sasa. Sawa sawa.
Lakini watu nyimbo za zamani za Mohamed Ilyas wanasikiliza, Pendo
Ya, zipo na zinazidi kuendelea, zipo.
Hazifi. So kwa ajili gani ile
Hazifi, hazifi.
melody, maneno, ujumbe, unampenda mwanamke lakini unataja kwa fumbo ambalo mwanamke hata akisikiliza anajua bwana kaniimbia mimi huyu mwanaume. Lakini sasa hivi ipo kabisa uwazi, wanaweka kama mimi nimekupenda, sijui umenitosa, sijui umefanyaje.
Ya.
Hamna, yeah. Okay.
Sasa Akili the Brain, hebu tufafanulie hapa, alafu nitamwachia Abu kidogo naye amalizie. Melody, mafumbo,
Mahadhi.
umegusia katika ahadi ya mziki wa taarab. Tunaona vile vile zaidi ya taarab kuna kupotea kwa ule mziki wa zamani ambao ulikuwa una mahadhi, unazungumzia mapenzi na kutoa ujumbe mzuri kwa Watanzania. Kwa mfano bendi kama Sikinde Ngoma ya Ukae, Makwizi ya D Zaire, una Juwata Jazz Band.
Yeah.
Ule mziki unaweza kutuambia ni kwa nini haupo tena katika Tanzania au katika kizazi cha leo?
Yes.
Tusije kwenye taarab, tutuambie na hii ya kina Rajab Marjani.
Yeah.
Yaani
Well,
Yeah, Cosmas Chidumule nao wote.
yes.
mi navyoona kwamba vijana sasa hivi ambaye ni mwimbaji halisi wa kikweli anaweza kuimba live.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi wengi sana hawafanyi playback. Wasanii wengi wanakimbilia kwenye live kwa sababu wanafanya copy za zamani zile, wanaimba copy kwenye ukienda kwenye shows za bendi labda wanaimba nyimbo za zamani,
Ndio.
no, wanaimba na wanajitahidi sasa hivi kwa sababu wanatunga alafu njia zile zile zinazokwenda kama zile walikuwa wanaimba Marijani Rajabu miaka hiyo, unaona. So kuna baadhi sana ambao wanafanya hicho kitu, very rare wanafanya, lakini wengine wote studio. Kuna mimi ninavyojua kuna live singers na kuna studio singers. Yeah. Studio singers wale wanakuwa kwenye live, ukienda hata kiimba hivi utasema huyu ndo aliimba hii nyimbo, haiwezekani. Kwa sababu studio tunaweza tukamtengeneza akitoka akienda semitone, akikosea kidogo, yani katoka njia, katoka kwenye key, unaona, ameenda flat, tunamtengeneza, tunamweka sawa. So kwenye jamii anaonekana anaimba vizuri, lakini akienda live saa nyingine is totally mess.
Yeah, it's gone. Yeah, you're right.
Elewa hapo. Yes. Kwa hiyo endelea.
Kuna wimbo yeah.
Mimi ni mwimbaji. Yeah.
Kwa wale ambao wanatusikiliza, tuna Akili The Brain kutoka all the way Dar es Salaam, ni mwanamuziki, ni msanii vile vile na ni producer. Au mimi sijakosea producer nikisema kutoka all the way Dar es Salaam. Kwa wale wasiomjua, basi nendeni tu katika YouTube yake channel, amepiga nyimbo nyingi sana na ameanza usanii kwenye miaka ya 90. Kwa hiyo ni msanii ambaye ni maarufu, lakini bado hajajiweka katika ile platform ambayo watu ya kujitoa zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye wa chini kwa chini, si ndio bwana? Ambayo kwa hiyo labda nikwambie kitu kimoja Akili, kwenye muziki wako, kwa nini hujapiga kidogo kwenye mahadhi kama vile ya Sikinde, ngoma ya Ukae, ukija tukija labda kama vile kama alivyoigiza mfano Diamond Platnumz alipiga ile zile nini zilipendwa eh? Unaona eh?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo muziki wako sana unaelekea sana katika piano, lakini uelekei sana katika bass guitar.
Unajua tofauti inatokea kwamba uimbaji wangu sawa na mimi na mahadhi tofauti hata kwa uimbaji wangu.
Okay.
Kiarabu naweza kuimba vizuri, Kizungu, naimba mimi na sauti nne, naimba kwa sauti nne,
Ndio.
naimba mpaka kwa sauti ya kike.
Yeah, nimewahi kusikia moja.
Nikiimba sauti ya kike huwezi kusema kama huyu ndo anaimba Akili.
Ndio.
Unaona? So mimi na style zangu mwenyewe, unaona, sio kama siwezi kufanya ile kitu. Unajua kuna kitu kupenda kile, au sio? Mimi napenda ile mziki na upenda
Kama Ndombolo.
fanya mziki ule wanaimba kama ule mziki, lakini mimi na nini test yangu mwenyewe ambayo ndio style ya kitaarab.
Ndio, okay.
Unasikia wanaita Baibuda style, wengi utasikia Baibuda style, wanaimba Baibuda style, ndio hiyo yani imechanganyika kipwani pwani, kihindi ndani, yani kila kitu, lakini ipo kwenye bongo flavor.
Ah, okay. Ndio.
Sasa ikipo kwenye bongo flavor wao wanasema bongo flavor, lakini ujue kuna mahadhi nyingi zimechanganyika humo ndani. Kuna uhindi upo, kuna Kiarabu kipo, unaona. So taarab ipo tu, taarab ipo, lakini sema nini, iko kwa njia nyingine.
Inaenda kwa njia nyingine.
Ndio.
Nafahamu sababu hatupigi ile dance kabisa kama wanavyopiga madansi badala taarab ile ya kizamani ile sio kupotea, yani baada ile wakaiona ile mpya, wakaiona mpya tamu, lakini mwisho wakawa fed up, yani kwa sababu ilikuwa too much.
Ilivyo flip, ilivyobadilika.
Wazazi hawawezi kwenda na watoto wao kwenda kwenye taarab. Miaka nyuma watoto walikuwa na family wanaenda na watoto wao, yani baba anamchukua mtoto mdogo anakwenda kwenye taarab, pia inawezekana. Ikaja taarab ile tofauti ambayo wanapiga mpaka kwenye mabaa,